Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi tangu tulipoanza hata katika kipindi hichi ambacho tunakiendea. Katika jina lako Bwana Yesu, amen. Huu ni wakati ambao tunaenda kupata ujumbe wa neno la imani, alafu na pamoja na maombi. Ujumbe wetu unasema ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa huu sio wa mauti. Yohana sura ya 11 na mstari ule wa 8. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 na mstari ule wa 4. Mstari wa 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu Yesu alikuwa ameletewa taarifa za ugonjwa wa Lazaro, ambaye alimnena kwamba ni mtu aliyekuwa rafiki yao. Alikuwa ni rafiki yake, kwa maana kwamba alikuwa ameokoka, na akatumiwa taarifa ya kwamba yule umpendaye ni dhaifu. Na ukiona taarifa inatumwa kwa Yesu kwamba kuna mtu aliye dhaifu, ujue huyu mtu yuko katika hatari ya kufa, sio ugonjwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sasa tangu mstari wa kwanza mpaka wa 4 katika kitabu kile cha Yohana sura 11. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Hawezi, yani alikuwa anaumwa, lugha ya zamani. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Alikuwa ni rafiki yake. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Bwana Yesu asifiwe. Iko roho ya mauti ambayo inakuwa nyuma ya magonjwa mbalimbali, au wakati mwingine roho ya mauti inaweza kuambatana na ajali au tukio lolote lile ambalo linaweza likapelekea mtu akapatwa na mauti. Mauti inapotokea, iko roho kabisa ya mauti. Na hii roho ya mauti haitokani na Mungu. Kama tunavyojua kwamba tangu mwanzo Mungu wakati anamuumba mwanadamu alikuwa amemuumba mwanadamu ambaye hakukuwa na kifo, hakukuwa na mauti. Lakini tunakumbuka jinsi ambavyo mauti ilianza wakati ule walipokuwa wameambiwa kwamba watakapokula matunda ya mti wenye ujuzi wa mema na mabaya, wakaambiwa watakufa hakika. Katika mti ule kulikuwa na mauti, kulikuwa na roho ya mauti. Lakini kabla ya hapo mauti haikuwepo. Na ndipo mauti ilipoingia baada ya shetani kupandikiza ule uongo uliomfanya mwanadamu atende dhambi katika bustani ya Eden. Roho ya mauti ikaingia kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo mauti ilivyotufikiria wanadamu. Na sasa mauti inawinda maisha ya watu, ni roho inazunguka zunguka, inatafuta mtu iweze kumvaa na kusababisha mauti katika maisha ya mtu huyo. Ndio maana tutaweza kuona tunakuwa na mamlaka ya kushughulika na hizo roho za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hilo Mungu alitoa unabii zamani hizo za kale, wakati wa Agano la Kale, kwamba upo wakati utakuja Mungu atakaposhughulika na hizo roho za mauti, atakapowakomboa wanadamu na nguvu za kaburi, atakapowaokoa watu na mauti. Mungu alishaweka utabiri huo au agano hilo siku nyingi wakati wa nabii Hosea, kitabu kile cha Hosea, Hosea sura ile 13. Tuweza kuona hapo jinsi ambavyo unabii ulitolewa zamani sana kwa ajili ya Kristo ambaye atakuja, na yeye ndiye ambaye atawakomboa wanadamu na kuokoa na roho ya mauti. Hosea sura la 13 na mstari ule wa 14. Hosea 13 mstari wa 14. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulikuwa ni unabii. Ndio maana maandiko yanasema nitawakomboa. Asemi ninawakomboa, nitawakomboa. Wakati utafika, majira yatafika ambayo Mungu aliyotolea unabii kwamba Mungu kwa nguvu atawakomboa wanadamu kwa nguvu, nguvu za kaburi, atawaokoa na mauti. Sasa wakati huu ambao ulikuwa umetabiriwa ndio wakati huu tulio nao, wakati wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana sasa wakati huu Yesu anaambiwa habari za Lazaro kwamba Lazaro hawezi, na Yesu anasema ugonjwa huu sio wa mauti, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuja ulimwenguni kuwaokoa wanadamu na mauti, kuwakomboa wanadamu na nguvu ya kaburi katika jina la Yesu. Akasema ugonjwa huu sio wa mauti. Lakini kilichotokea katika ugonjwa huu ambao ulimpata Lazaro, Lazaro alikuja kufa kabisa, akafa akazikwa. Lakini unabii ulishatolewa, Yesu alishanena kwamba ugonjwa huo si wa mauti katika jina la Yesu. Kwa hiyo haikujalisha kilichoendelea kwamba Lazaro aliendelea kuugua, Lazaro katika kuugua akafa, Lazaro katika kufa akazikwa, haikujalisha. Yesu alishasema ugonjwa huo sio mauti, na neno hilo lazima litimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tunapoona kwamba kumbe huyu Yesu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si wa kawaida, yeye yuko juu ya mauti, na mauti haina nguvu kwake Kristo katika jina la Yesu. Na ndio maana tunaweza kuona neno hilo likaja kutimia tena, unabii wa Hosea wakati ule wa Paulo akaja kurudia tena maneno hayo, kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? Maana lile neno lishatimia, Kristo alishalitimiza. Yeye ambaye alisulubiwa akafa majira kama ya Pasaka, akaja akafufuka. Sasa Yesu ndiye aliyekuja kubatilisha ile nguvu ya mauti, ile nguvu ya kaburi. Kristo Yesu akabatilisha, akaona kwamba kumbe yeye aliyekufa anaweza akawa hai tena. Kumbe yuko mmoja ambaye mauti haina nguvu kwake, mauti haiwezi lolote kwake, katika jina la Yesu. Na Yesu mwenyewe alizungumza hivyo wakati akiwa hai. Yohana sura ya 10 mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 18. Yohana sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Wakati Yesu alipokuwa anazungumzia juu ya kusulubiwa na kufa kwake na kufufuka kwake, hapa alikuwa anawaeleza wanafunzi wake. Ndipo saa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutwaa tena.
Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu aliye juu ya mauti akasema, sikiliza, mimi ninatoa nafsi yangu, nitakamatwa, nitasulubiwa, nitakufa, nitafufuka. Si kwamba hawa watu wamenizidi nguvu, hapana, isipokuwa ni mpango ambao nimeupokea kwa Baba yangu kwamba niutoe uhai wangu mimi mwenyewe. Hakuna niondoleaye, hakuna aliyenizidi nguvu. Mauti haina nguvu katika lolote lile, lakini mimi ninautoa uhai wangu mwenyewe kwa sababu ninao uwezo wa kuutoa na tena ninao uwezo kuutoa tena uhai wangu. Mauti haina nguvu kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu wa Pasaka ndio wakati ambao Yesu alikamatwa, akasulubiwa pale msalabani, akafa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka kama alivyosema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiyo aliyesema ugonjwa huu si wa mauti. Ugonjwa huu si wa mauti. Sikiliza, ukiwa na Yesu, ugonjwa ulio nao si wa mauti. Ukiwa ndani ya Kristo, ugonjwa wowote ulio nao si ugonjwa wa mauti. Mtu wa Mungu atakufa baada ya kutimiza siku zake kamili alizopangiwa na Bwana katika jina la Yesu. Lakini hakuna namna yoyote ambayo kwamba roho ya mauti itakuwa na uwezo juu ya mteule wa Mungu. Roho ya mauti haiwezi kuwa na nguvu juu ya mteule wa Mungu, labda mtu huyo yeye mwenyewe ampe nafasi Ibilisi. Labda itokee hivyo, ampe nafasi Ibilisi. Lakini kama hatujampa nafasi Ibilisi, mauti haina uweza juu ya mteule wa Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya mauti haina nguvu. Sikiliza, hivi ulivyo, shetani ameshatafuta kukuua mara nyingi sana, ameshindwa. Ni kwa sababu tu ile picha Mungu hajaiweka live kwako. Lakini laiti ungaliona, si mara moja, si mara mbili, roho za mauti zilikuja kabisa kinyume chako. Huenda wakati ulipougua au ulipokuwa umesafiri, ulipokuwa safarini, ziliachiliwa roho za mauti zisababishe ajali ili upate kufa. Zimeshindwa kwako mara nyingi, kwa sababu mteule wa Bwana yuko juu ya roho ya mauti katika jina la Yesu. Wakati mmoja nikiwa safarini na Pastor Mwangosi hapa, tunasafiri safari yetu moja hivi, tukakutana na ajali moja mbaya sana njiani. Hakuna mtu ambaye aliumia hata sehemu yoyote ile. Sasa tukarudi hapa salama, lakini siku moja wakati tunahudumu hapa, kwanza tunashangaa siku ile mliponaje? Maana tulikusudia kabisa tuwamalize pale, sijui hata mlipita pita namna gani, sijui hata mlipona namna gani. Wewe, roho ya mauti haina weza juu ya wacha Mungu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati mwingine tena nikawa namhudumia mtu mmoja, kumbe na yeye alishawahi kupata ajali wakati mmoja, lakini alipona katika ajali ile. Tunaambia pepo toka. Anasema huyu ana bahati sana, huyu ana bahati sana huyu. Tulimwekea mtego pale kwenye ile ajali, tulimwekea mtego pale, lakini walikufa watu wengine. Sisi hatukuwa na haja na wale, haja yetu ilikuwa ni huyu, sijui atuelewe ilikuwaje. Roho ya mauti haina nguvu wala uweza juu ya wacha Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu yeye tuliyemwamini yuko juu ya mauti. Yeye aliyetuokoa, nguvu ya mauti haina uwezo kwake. Maana ndivyo maandiko yanavyosema kwamba yeye mwenyewe alishinda mauti akafufuka, na baada ya kufufuka maandiko yanasema wala hafi tena. Maana hiyo nguvu ya mauti aliishinda, na baada ya kuishinda ile mauti, maandiko yanasema hata kufa tena milele katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 6 mstari wa 9. Nataka upokee kitu hapa leo, utembee kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengine wamejawa na hofu ya kufa. Wana, oh, mimi kuna sauti nasikia, wanasema tutakuua, tutakuua. Nakwambia hivi, wangekuwa na nguvu ya kukuua, wangeisha kukuua. Lakini kwa sababu hawawezi kukuua, ndio maana wanakutishia kwamba watakuua. Hiyo roho haina uwezo, haina nguvu juu yako katika jina la Yesu. Warumi sura 6 mstari wa 9. Warumi 6 mstari wa 9. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena, katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo mauti haimtawali Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi ambao tuko ndani yake, mauti hiyo haina uwezo juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Ndio maana kama ni injili, hubiri injili, usiwe na wasiwasi. Mauti haina nguvu juu yako wewe, maana yeye aliyekutuma kuhubiri injili, yeye yuko juu ya mauti, akasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Ndio maana injili zangu mimi sio injili ya kuogopa ogopa, kwa sababu ninamjua niliyemwamini yuko juu ya mauti na mimi niko ndani yake. Mauti nipate mimi, lazima kwanza impate yeye ambaye amenificha ndani yake katika jina la Yesu. Na yeye alishinda mauti, tena hafi tena, hafi tena milele, hafi tena milele, hafi tena milele. Na sisi wote tuko ndani yake katika jina la Yesu. Amen. Ukilijua hilo huwezi kubabaika katika jambo lolote ile. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko mauti katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari ule wa 55 mpaka mstari wa 56. Unajua Paulo mtume alikuwa ni mtu mmoja ambaye amejaa imani na alikuwa anayajua maandiko, na ndio maana walitafuta kumuua Paulo, hawakuweza. Mafarisayo ambao waliasi dini yao wakasema huyu inampasa kufa, ameiasi dini, ameasi dini yetu, huyu ni Farisayo, mwana wa Farisayo, lazima tummalize. Wapi? Walifanya kile walilofanya mpaka wakati ulipofika yeye mwenyewe akasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, sasa wakati wa kufa kwangu umefika. Yeye mwenyewe alisema. Amen. Ulikuwa ni wakati wake ambao ulikuwa umefika. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 55 mpaka 56. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni mauti, na watu wa Mungu wametubu dhambi. Kwa hiyo uchungu wa dhambi hauko kwao, wala mauti haiko kwao. Ni watu waliosamehewa dhambi zao, na tena wamefanyika kuwa viumbe vipya, wako ndani ya Kristo. Hiyo mauti haiwahusu katika jina la Yesu. Amen. Lakini sio hilo tu. Unakumbuka maneno ambayo Yesu alizungumza hata baada ya kufufuka, alipoishinda mauti na akaonyesha kwamba mauti haina nguvu kwake. Kuna maneno alizungumza pale katika Mathayo sura ya 28 na mstari ule, Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 16 mpaka mstari ule wa 18. Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 18. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka, maana alikuwa amefufuka muda sio mrefu sana. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Maneno machache namna hiyo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake ni kwamba yeye yuko juu ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kile ambacho kipo juu yake, lakini vitu vyote vimetiishwa chini ya miguu yake. Yeye ndiye ambaye ana mamlaka juu ya kila jambo, juu ya vitu vyote. Ndio maana katika Ufunuo hapa Yesu anazungumza jinsi ambavyo yuko na mamlaka yote mbinguni na duniani, na anasema anazo funguo za mauti na kuzimu katika jina la Yesu. Funguo hizo za mauti, funguo hizo za kuzimu, hizo funguo anazo Yesu. Oh, anazo Yesu funguo za mauti na kuzimu. Na iko siku ambayo ataifungua hiyo mauti na kuikamata, na kuzimu ataikamata, alafu vyote viwili kwa pamoja vitatupwa katika jehanamu ya moto. Mamlaka hiyo anayo Yesu. Hiyo mamlaka iko kwa Kristo. Ndiyo maana ukimjua Yesu na ukaufahamu wokovu, utajua unacho kitu cha thamani sana. Wokovu ulio nao ni wa thamani sana. Maana nyuma ya wokovu huo kuna mamlaka iliyo kubwa sana. Nyuma ya wokovu huo kuna ahadi. Nyuma ya wokovu huo kuna mambo mengi ambayo Yesu ametupatia tumwaminio. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18. Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 17 mpaka mstari wa 18. Nami nilipomwona, huyu ni Yohana anaelezea jinsi alivyokuwa anapata maono, anaona maono. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Oh, uhai alionao Yesu ni milele na milele, wala hafi tena katika jina la Yesu. Anasema nami ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hey, hivi tunaelewa vizuri? Hii mauti ambayo inatishia watu, mauti, mauti. Hii kuzimu ambayo watu wanaiogopa, funguo nazo nani? Funguo nazo nani? Mwenye funguo ndio bosi. Amen? Maana mwenye nyumba ndiye ambaye anakuwa na funguo za nyumba yake. Sasa funguo za mauti, funguo za kuzimu, funguo hizo anazo Yesu, anatembea nazo. Na hiyo kazi unayoifanya ni kwa muda tu. Kuna wakati atawaendea, atawachukua wote wawili, mauti na kuzimu, atawachukua wote wawili na atawatupa katika jehanamu ya moto wa milele. Mauti haina kitu kwa Yesu. Kama mauti haina kitu kwa Yesu, nakwambia mauti haina kitu kwako. Mauti haina kitu kwako. Mauti haina kitu kwako. Tuliye naye ni mkuu kuliko mauti. Kuna wakati watu wa Mungu wamekuwa wakipewa maono na wananiletea habari. Ni watu wazuri wanaomba. Ambe, yani tumeona kabisa unakufa. Tumekusanyika kabisa kwenye mazishi yako kabisa. Yani watu wanalia, wanalia. Na wasikiliza, alafu ninanyamaza kimya tu. Nikitoka hapo naambia wewe mauti, hiyo mipango unayoipanga, hivyo vikao unavyokaa, hayo mashauri yako unayoyafanya, taarifa zako tumezipata. Faili lako limefika hapa la mambo unayoyafanya huko uliko. Huwezi kufanikiwa katika jina la Yesu. Huwezi kufanikiwa katika jina la Yesu. Yeye aliyetutuma, yeye ndiyo anazo funguo za mauti na kuzimu. Yeye tunayemtumikia ndio bosi wenu wewe mauti na kuzimu. Kwa sababu hiyo hamuwezi kufanikiwa katika jambo hilo mnalolipanga katika jina la Yesu.
Na tena nimepewa mamlaka, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zenu zote, na kwa jina la Yesu mashauri yenu ninayasambaratisha. Wewe mauti ninakusambaratisha, wewe kuzimu ninakusambaratisha kwa jina la Yesu. Huwezi kufanikiwa. Come on. Oh, tumepewa amri ya kukanyaga kazi zao. Tumepewa amri ya kukanyaga na pamoja na wafanyakazi wao na mawakala wao na wachawi wao na magonjwa yao na nguvu zao za giza katika jina la Yesu. Oh, unanielewa? Kama unanielewa sema amen. Kama unaamini sema amen. Usiogope mtu wa Mungu. Unajua shetani silaha yake kubwa ni vitisho. Ngoja mimi nikwambie, shetani silaha yake kubwa ni vitisho. Hivi kama anaweza kuua, kwa nini aniambie nitakuua? Nitakuua basi. Shetani anakutisha, na ukiingiwa na hofu, ukiingiwa na woga, ndio umemfungulia mlango. Unaelewa? Yaani ukianza kutetemeka, wewe unataka kuniua, tayari. Maana ni kwamba umeshamwogopa shetani na huna imani kwamba Yesu uliye naye yeye amekuwekea ulinzi siku nyingi tu. Siku nyingi tu. Na ukiruhusu woga, ukiruhusu hofu, Yesu anakuacha mara moja. Kwa sababu waoga wote sehemu yao ni wapi? Waoga wote sehemu yao ni wapi? Woga ni dhambi. Kuwa na woga wakati una Yesu, jambo hilo ni dhambi. Ndio maana Petro alipouliza, niambie nije kwako nitembee juu ya maji, akaambiwa tembea. Alipoanza kutembea, upepo ukaja. Upepo unakuja baharini wakati anatembea. Biblia inasema kwamba Petro akafanya nini? Akaogopa. Alipoogopa akafanyaje? Akaanza kuzama. Yesu akamwacha. Nguvu za Mungu zikamwacha. Maana Yesu yuko hapa anamuona, alafu upepo ambao hauoni anaanza kuogopa. Kwa hiyo imani yake kwa Yesu aliyo mbele yake hapa, ameacha kumwamini Yesu, anauamini upepo. Pale pale nguvu za Mungu zikamwachia. Mpendwa, usiruhusu woga. Usiruhusu hofu. Hata kama utasikia vishindo siku ti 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 ti, mabati kwa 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 kwa, ambia hamuniwezi katika jina la Yesu. Ninyi hamuniwezi katika jina la Yesu. Niliye naye mimi ana funguo za mauti na kuzimu, na hapa hakuna mauti yoyote inaweza kutokea katika jina la Yesu. Ndiyo kusema sisi hatuwezi kufa mpaka yeye Bwana wetu mwenye funguo za mauti na kuzimu aruhusu. Na hiyo sasa itakuwa sio mauti, ni Bwana ameruhusu. Mtu wa Mungu, narudia tena, kama hujajawa na hofu yoyote, hujafungua mlango wowote, maana hujampa nafasi Ibilisi, milango imefungwa kila upande, hakuna anayeweza kukuua. Utakufa kwa wakati wako katika jina la Yesu. Shetani anakiri jinsi ambavyo alimtafuta Ayubu usiku na mchana, akamtafuta Ayubu na familia yake, akamtafuta Ayubu na vitu alivyokuwa navyo na miradi aliyokuwa nayo, akashindwa. Mpaka wakati ule Mungu anamuhoji, umetokea wapi wewe? Wakati ule wana wa Mungu wamejihudhurisha mbele zake kuabudu, na yeye akaenda pale akamuuliza umetokea wapi? Oh, natokea katika kuzunguka zunguka huko na huko duniani. Akauliza, je, umemwona huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemwona? Ah, wewe si umemwekea ukigo, umemlinda yeye na nyumba yake na vitu vyake vyote. Shetani anakiri kwamba amefanya kila alilolifanya kwa ajili ya Ayubu, lakini ameshindwa, kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu na haisingewezekana roho ya mauti ifanye kazi kwa Ayubu, mpaka pale ambapo Mungu aliruhusu majaribu kwa Ayubu. Aliruhusu. Lakini kabla ya pale ilishindikana. Pendwa, mwamini Mungu aliyekuokoa. Mwamini Yesu aliyekuokoa. Yeye ni zaidi ya mambo ya wayo yote. Na ikiwa huyu Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu, na kwamba mauti haina nguvu juu yao waaminio, je, vitu vingine vidogo vidogo, makorokocho makorokocho mengine haya ni nini? Dhiki dhiki zingine na vitu vingine vile. Maana Adui wa mwisho mwenye nguvu ni mauti, huyo amedhibitiwa. Je, hawa pepo pepo wengine hawa wanaokutisha kila siku, sijui wanakusumbua sumbua kila siku, hao ndio hawana lolote kabisa katika jina la Yesu. Hao ndio hawana kitu kabisa katika jina la Yesu. Maana adui wa mwisho ni nani? Ni mauti. Huyo ndio tishio. Yesu akasemaje? Yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Yaani maneno haya nikiyasikia, yani ndio ninavimba kichwa. Ninavimba kichwa. Na wale watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba labda huyu mtu siku moja ataingiwa na hofu, siku moja ataingiwa na woga, tumvizie. Yaani mimi ndio nazidi kuwa jasiri. Mimi ndio nazidi kuwa hodari. Ndio nazidi kupokea nguvu. Ndio nazidi kupokea uwezo. Maana kadiri siku zinavyokwenda ndivyo Bwana anavyonithibitishia kwamba yuko pamoja na mimi, wala nisiwe na wasiwasi. Oh, Bwana yuko pamoja nawe. Usiwe na wasiwasi katika jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi katika jina la Yesu. Ikiwa ugonjwa ulio nao si ugonjwa wa mauti kama alivyokuwa ameambiwa Lazaro, maana ni kwamba hata hayo matatizo mengine madogo madogo hayo ulio nayo si lolote, si chochote. Hayo yanaondoka kwa kupanguswa tu hivi katika jina la Yesu. Hayo yanaondoka leo katika jina la Yesu. Amen. Oh, nimemwona Mungu katika huduma yangu. Nimemwona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Unajua wakati mwingine unasema nafikiri labda askofu anatutia moyo. Mimi sikutii moyo. Ninamjua Mungu ninayemtumikia. Ninamjua Yesu aliyeniokoa. Na nimeyaona matendo yake akiyatenda katika huduma hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapa hati za kifo zikifutwa hapa kwa damu ya Yesu, walioandikiwa mauti, Bwana akiwainua, Bwana akiwaponya, wakitoka mahali hapa wakiwa wazima na afya zao katika jina la Yesu aliye hai. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikutii moyo, lakini mimi ninakueleza neno lililo la kweli ambalo Kristo tunayemtumikia hapa amekuwa akifanya na anaendelea kufanya, na leo atafanya kwako wewe katika jina la Yesu. Ugonjwa ulio nao sio mauti. Ugonjwa ulio nao sio mauti. Mimi sijui una ugonjwa gani, sijui madaktari wamekwambia nini, sijui wamekueleza nini. Ninachojua ni kwamba shetani anawatishia watu kwa sababu ya magonjwa mengine ambayo hayatibiki, magonjwa mengine ambayo hospitali hayana dawa, magonjwa ambayo wakati mwingine unaweza kupewa maelezo kwamba ugonjwa huu umefikia mahali huwezi kupona, huwezi kufanya vile na vile. Hao waliokuambia ni wanadamu. Mimi ninakupa leo ujumbe, ninakuletea leo unabii wa neno la Mungu. Ugonjwa ulio nao, ugonjwa huo sio mauti katika jina la Yesu. Ungalikuwa ugonjwa wa mauti, usingalikuwepo hapa leo. Kama Bwana amekuleta leo hapa na anakusikizisha hili neno, hili neno ni neno la unabii kwako. Hili neno ni tangazo katika maisha lako. Hili neno umekusudiwa wewe katika jina la Yesu. Oh, mshangilie Bwana. Tatizo ulilo nalo leo linafikia mwisho. Ndiyo maana yake. Haijalishi limefikia hatua gani, stage gani. Huenda ulikuwa umekata tamaa. Nakwambia usikate tamaa. Hilo tatizo Bwana leo analikomesha katika jina la Yesu. Unajua majira ya Pasaka ni majira ya kukumbukwa. Ni majira ya kukumbukwa. Na yale ambayo Mungu anayafanya wakati kama huu yanakuwa ni mambo ya kukumbukwa. Sio rahisi kuyasahau kirahisi hivyo. Huu ni wakati ulio maalum sana, na Bwana anafanya mambo maalum ambayo yatabakia kukumbukwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Ugonjwa. Ugonjwa ni tatizo. Amen. Ugonjwa ni tatizo. Kwa hiyo ikiwa Yesu alisema ugonjwa huu sio mauti, maana ni kwamba tatizo hilo ulilo nalo halitakuua. Na sio hilo tu, tatizo hilo halitaendelea kudumu. Halitadumu. Hiyo mauti haitadumu.
Hata kama uliambiwa kwamba utakufa leo, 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 yuko mwenye nguvu juu ya roho za mauti, yuko mwenye uweza juu ya roho ya mauti, yuko mwenye funguo, yuko mwenye funguo juu ya roho za mauti. Unajua wakati kutumia hiyo funguo bado hujafika. Sasa hivi anaonyesha tu we unafanya nini hapo? Mbio chali huko. Hiyo funguo itatumika siku ya kuwatupa wapi? Jehanamu ya moto. Hizo funguo ameziweka tu, Yesu ameziweka. Na wanajua kwamba funguo wanazo bwana mkubwa kule. Kwa hata wakimuona hivi, bwana mkubwa, umekuja kututesa kabla muhula wetu, ndio unataka kututupa sasa? Ambia bado. Msio na bado. Hebu mwachie huyo. Mwachie huyo mwanangu. We mauti, mwachie Lazaro. Unafanya nini hapo? Lazaro njoo huko nje. Oh, yule aliyekuwa maiti akatoka nje, akatoka nje, akatoka nje, akatoka nje. Roho ya mauti inamjua Yesu. Sio kumjua tu, inatii. Amen. Wanafunzi wale 70 waliokuwa wametumwa waende huko na huko wawili wawili, wakarudi wakatoa ripoti kwa Yesu wakifurahi, oh Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Amen. Wanafunzi wa Yesu, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Pepo wanatutii kwa jina la nani? Pepo wanatutii kwa jina la nani? Hao pepo na majina yao sisi hatuangalii. Si kuna majini makata, si kuna maimuna, si kuna mauti, si kuna nani. Hao wote wanatutii kwa jina la nani? Nguvu zozote za giza zinazokubabaisha, zinazokutumikisha, zinazokutesa, leo amesimama yeye mwenye funguo za mauti na kuzimu, yeye aliye juu ya yote, yeye aliye juu ya matatizo yako yote yanayokutumikisha. Yuko aliye juu ya matatizo ulio nayo, yuko aliye juu ya shida ulizo nazo. Na leo ukizileta kwake, ukizileta kwake, wao wenyewe wanajua. Wale pepo ambao walikuwa wameshindikana na kama kaburini, wamefungwa pingu, wakawa wanazikatakata minyororo na katakata. Siku hiyo wakakutana tu na Yesu anatembea tu njiani hivi, ana shughuli zake tu. Walipomuona wakakimbia wenyewe, wakakimbia, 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 wakaja pale wakamsujudia. Bwana, umekuja kututesa kabla muda wetu. Akawageukia akamwambia, mwacheni huyo. Oh, tunaomba usitutoe katika mipaka ya nchi hii, tunaomba tukawaingia wale nguruwe. Pepo wanaomba. Umewahi kuona pepo wanaomba? Umewahi kuona pepo wanaomba? Oh, mimi nimeona pepo wanaomba. Nimekuwa nikiona pepo wanaomba. Kwa hiyo wewe huwezi kuomba, pepo wanaomba. Unaona ajabu hiyo? Unaona ajabu hiyo? Wakaomba. Kwa nini? Wamekutana na mtu mwenye mamlaka. Mamlaka yake yeye mwenye funguo za mauti na kuzimu. Leo yuko hapa. Leo yuko hapa. Leo yuko hapa. Na wewe mauti ambao umekuwa ukiwatumikisha watu hawa, ninyi pepo ambao mmekuwa mkiwatumikisha watu hawa na kuwatesa na kuwatumikisha katika magonjwa, katika mikosi, katika mambo mabaya, na kuwatesa watu hawa ambao ni watu wa Mungu, Bwana amewatangazia watu hawa. Bwana amenena juu ya watu hawa kwamba magonjwa walio nayo sio ya mauti, matatizo walio nayo sio ya kudumu, matatizo walio nayo sio kudumu. Na leo tunakata kata vifungo hivyo, tunavibomoa hivyo vifungo, tunaviteketeza kwa moto, na kwa jina la Yesu leo mnaachia. Maana mpo wakati mbaya, mmekuja wakati mbaya, mmekuja majira haya ya Pasaka. Huu ni wakati mbaya. Yeye aliyefufuka ana mamlaka juu yenu, ana mamlaka juu ya kazi zenu, na leo hamuwezi kuendelea kudumu katika maisha ya watu hawa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, naenda kuomba sasa hivi. Kwa hiyo nikwambie mambo yale ambayo unapaswa kuwa nayo.
ili ujue kwamba unaweza kupokea namna gani. Kwanza lazima uwe ni mtu ambaye unampenda Yesu na wewe unapendwa na Yesu. Wakisema Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yeye umpendaye hawezi. Yesu akafunga safari na wanafunzi wake na akatangaza kwamba huo ugonjwa si wa mauti, maana alishaona katika roho kwamba mpango wa shetani ilikuwa ni kumuua Lazaro. Alikuwa anaona katika roho jinsi ambavyo tayari pepo mauti walishamzingira kule Lazaro, na kwamba Lazaro alikuwa katika hatari ya kufa. Akaona sasa, ili watu waelewe vizuri kwamba yeye yuko juu ya mauti, akasubiri kwa siku 4 kabla hajaenda. Akasubiri siku 4. Lazaro akafa, akazikwa. Siku ya 4 Yesu anaingia kuthibitisha kwamba ule ugonjwa ambao alikuwa anaugua Lazaro, ugonjwa ule haukuwa mauti. Haijalishi kwamba Lazaro yuko kaburini au Lazaro yuko wapi, lakini anachojua, alichosema ni kwamba ule ugonjwa haukuwa wa nini? Ule ugonjwa haukuwa wa nini? Bali ulikuwa wa nini? Ilikuwa ni kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Utukufu wa Mungu, kwa sababu Lazaro aliyekuwa amekufa akazikwa, na watu walihudhuria yale mazishi, watu walihudhuria ule msiba, watu walihakikisha kwamba kweli Lazaro amezikwa. Hatimaye Lazaro alipoonekana mitaani akiwa hai tena, anatembea, anaendelea na shughuli zake, utukufu ulienda kwa nani? Utukufu ulienda kwa nani? Oh, wako watu wanaokujua, wako watu wanaojua matatizo yako, watu wako ambao wanajua kabisa kwamba wewe si lolote si chochote, maana matatizo yameanzia tangu katika utosi wa kichwa hata katika unyayo wa miguu. Lakini Bwana anasema matatizo hayo sio ya kudumu. Leo yatakapoondoka, wale wale wanaokujua, wale wale wanaokufahamu, watakapokuona hawataamini. Hawataamini. Kama jinsi ambavyo hawakuamini wakati wa Lazaro. Wengine wakasema hapana, huyu sio Lazaro. Lazaro tulishamzika, atakuwa sio huyu. Wengine wakasema ni huyu huyu. Wengine wakawa wanabishana, lakini walipofuatilia wakauliza, wakasema huyu ndiyo Lazaro yule yule mliyemzika. Bwana amemfufua, Bwana amemtoa kaburini. Utukufu ukamrudia Mungu katika jina la Yesu. Wengine wakapanga njama, wakasema hapana, unajua huu utukufu umezidi kuwa mkubwa, maana kwa neno hili sasa watu wote watamwamini Yesu. Sasa tunafanyaje sasa? Maana Lazaro ameshakuwa mzima, ameshakuwa hai, tunafanyaje jamani? Maana dunia yote itamwamini Yesu. Hebu huyu Lazaro tumrudishe kule kule kaburini, ili watu wakija hapa ionekane ni uongo, maana Lazaro hayuko, yuko kaburini. Wakataka tena kumrudisha Lazaro kaburini, ilishindikana. Oh, watakapoinuka wakasema kwa nini huyu amekuwa mzima tena? Kwa nini huyu tulimroga, Bwana amemponya? Kwa nini huyu? Kwa nini? Wakatafuta tena mara nyingine, hawatakuweza, hawatakuweza katika jina la Yesu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana itakuwa ni kwa utukufu wa Mungu, na huo utukufu lazima wauone, lazima wauone. Maana Mungu anataka kujitukuza kupitia kwa wewe, kupitia kwa shida zako, watu waliokudharau, watu waliokuhesabu kwamba wewe si kitu, wewe si lolote. Mungu anakwenda kukuinua. Bwana anakutoa kaburini leo. Bwana anakutoa kaburini leo. Utakuwa mtu mwingine baada ya leo katika jina la Yesu. Mahali pale uliposimama, simama, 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 simama. Kama watu walivyomshangaa Lazaro, ndivyo watakapokushangaa na wewe. Watakapokuona unadunda, mambo yako yamebadilika, Mungu amekutoa kaburini, amekutoa vifungoni, umekuwa mtu mwingine, sio yule unayemjua. Wataulizana.